Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa na Twahidi Islamic Preachers katika YouTube, tunawaletea program ya dawa katika mji wa Mwimuto. Leo tuko katika mji wa Mwimuto ambao mji huu wa Mwimuto uko Kabete, Lower Kabete, Kisuli, ama kaunti yenyewe ni Kiambu County. Mji huu ni mji ambao uko na Waislamu wengi tu sana. Ninapojuzwa na wahusika na wazee wa mji, kuna familia za Waislamu zaidi ya 300 kuanzia upande wa Wangige mpaka hapa Mwimuto wanaoishi hapa. Na wallahi ni mtihani mkubwa kwa sababu mji huu haujajaliwa kuwa na msikiti permanent. Hapa kumezaliwa watoto mpaka wamemaliza shule, wengine wameanza mabiashara, wengine yani, lakini hakujajaliwa kuwa na msikiti, hali ya kuwa umma wa Kiislamu uko tayari na wako wengi tu wa kujaza msikiti. Ndio sehemu ambayo wale ambao wanaulizaga sadakatul jaria, hapa ndipo mahala ya kushuma. Wale watu ambao wanataka biashara na Allah, hapa ndio sehemu ya kufanya biashara. Yaani mtu ambaye anataka biashara ya ahera. Unajua sote tunawekeza katika dunia, tuko na makauti zetu Waislamu, tumejaza mabilioni ya pesa, wengine tumejaza mamilioni. Hatuna shida, Waislamu ni matajiri sana, tumeweka katika akaunti ya dunia, lakini tusahau kwamba kuna akaunti ya ahera. Hapa ndipo mahala pa kuwekeza. Kama unataka sadakatul jaria, unataka kutoa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya mzazi wako, kwa ajili ya baba yako au mama yako au ndugu yako, hapa ndipo minal faizin, hapa ndipo wenye kufaulu. Kwa sababu ikipatikaniwa, wako na matatizo ya uwanja wa msikiti, ukipatikaniwa hapa na wewe ndio umekuwa sababu. Hebu niambie, tokea msikiti ujengwe mpaka Waislamu wafanye ibada mpaka kiama kisimame, utakuwa umechuma gapi? Kwa hivyo hapa ndipo penye kufanya biashara. Allah anauliza, ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tujikum min adhabil alim, enyi mlioamini, je, niwajulisheni nyinyi biashara itakayowaokoa na moto wa Jahannam? Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuminuna billah. Kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Biashara kubwa ni kuwa na imani na Allah, na Waislamu sote tuko na imani na Allah, tunampenda Allah, tunamwamini Allah na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Hapa hii ni jihadi bana. Kupata kiwanja hapa usione kama ni mchezo. Watatupatia akhwani maustadhi hapa. Ilikuwa ni mtihani sana kufika kiwango ati Waislamu wanaweza uziwa hata kiwanja hapa. Ilikuwa ni mtihani. Sasa hivi ndio imekuwa nyepesi nyepesi. Wallahi, wakati huu ambao at least kunapatikana watu wako tayari kuuza kiwanja kwa ajili ya msikiti, Waislamu tujitoe. Leo ukienda kama Mombasa, ukienda tu mita 500 msikiti, ingine msikiti Garissa hivyo hivyo, Mandera, Wajir, kumejaa misikiti. Hapa unaenda kilomita 20 hujaona msikiti. Na Waislamu, umma wa Kiislamu upo, ila tu hawana ile uwezo. Jitolelee kwa ajili ya Allah, nunua pepo. Mwenyezi Mungu anasema nunueni pepo kwa mali yangu. Mali ambayo uko nayo ni ya Mwenyezi Mungu, na hiyo hiyo mali Allah anataka wewe ununue pepo kwa hiyo mali. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila namkabili ama namkaribisha imam wa msikiti huu. Huu ni kama mswala tu, wanakodisha mwaka kwa mwaka, maji yenyewe hakuna, tunatawadha na ile mikebe Wabolana wanasema dulo dulo, tunatawadha nayo hapa nje. Maji yenyewe mtihani, hakuna sehemu ya kutawadha. Choo zenyewe tutakuonesha mtihani hapa, zingine zimepaka milango imevujika, lakini hiyo haifanyi sala isisimame hapa. Sala tano zinasimama hapa na Waislamu wanasali.
Mimi sina mengi, mimi ni mjumbe tu, na mjumbe hapigwi. Mimi nimefikisha kwenyu, namkaribisha imamu wa msikiti huu aweze kufikisha ujumbe. Wama alaina ila albalagh. Mimi nimekufikishia. Kama uko na mali hutaki kutoa, potelea mbali, utamweleza Allah. Sisi tushafikisha. Wewe uko na pesa, umejaza akaunti, hutaki kutoa kwa ajili ya Allah, ujumbe umekufikia. Ya Rabbi, shuhudia leo mimi niko katika mji wa MWIMUTO, wallahi ya Rabbi, shuhudia kwamba nimefikisha huu ujumbe kwa Waislamu. Hii liwe masuhulia kwa kila tajiri ambaye amefikiwa na huo ujumbe. Salamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Walaalkeen Yusuf Dacwa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo kelimadaas wanaagsan oo noo soo jeediyey, oo anigoo imaamka masaajidkaan aad u jeediin ayaan idinla hadlihayaa. Meeshaan aan joogona meel la yidhaahdo MWIMUTO waay. MWIMUTO haddaan idinkaga warramo, kama dheero Nairobi, waxay aad ugu soo aad iyo aad u dhowdahay meel la yidhaahdo Westlands, khaasatan county haddaan la dhahana dhinacan county Kiambu ayaan u dhownahay, meel ward Kitisuru ama New Kitisuru ayaan u dhownahay. Haddaan idinkaga warbixiyo masaajidkan aan ku jirno haddaad u jeediin, wuxuu ka kooban yahay saddex qol waay. Saddex qol meeshaan aan fidhino aad u jeediin waa laba qol way oo masaajid aan ku tukanno shantii salaadood oo waajibka ah aan ku tukanno, jumca iyo jamaaca aan ku tukanno waay. Dhinacan kalena waxaa naga jirto qol kale oo madarasada oo carruurta wax nagu bartaan diinta iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mutadallabaadka oo diintii oo laga rabo ina carruurta islaamka ay bartaan, caqiidadii, tawxiidii, fiqi ay ku bartaan. Carruurta meeshaan wax ku baranayin taqriiban waa ilaa 35 way gaarayiin. Marka hadda dhibka meesha naga haysto waxaa waaye muddo inta 40 sano hadda intaan degannahay ma haysano. Meeshaan waa kiri waay. Dhul masaajid aan ku dhisanno ayaan u baahannahay maantadan la joogo, mana haysanno. Yacni waan raadinay muddo, waan halnay, laakiin awooddeen ayaa noo gaari waysay. Ilaahaba awood leh, laakiin awooddeen way noo gaari waysay inaan gadano dhulkaas. Meesha hadda waxaa waaye muhiimnimada haddan meeshaan aad u joogno oon video dadkan walaalahan ka codsanno waxaa waaye muslimiinta ayaan gaarsinaynaa, waa qayladhaan waay. Walaalayaalow muslimiinta ah meel kastoo caalamka kaga joogtiin oo codkayda idin soo gaarayo oo ama idin soo gaari doono, waxaan idinkaga codsanaynaa dhul meeshaan masaajid waan halaynaa, mana waynin, laakiin tabarteen ayaa noo diiday. Taqriiban waxaa naloo sheegi hayaa meel kuwaanja meel jidka noo dhow ilaa taqriiban 15 milyan ayaa naloo sheegi hayaa. Anagana awooddaas hadda ma haysano. Masaajidkan waa ogsoon tihiin nabiga calayhi salaatu wassalaam camalkii ugu horreeyo oo markuu Maka intuu ka soo hijrooday Madiina imaaday, shaqadii ugu horreyso nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabtay masaajid la dhiso ayay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awalu camalin qaama bihi rasuulullahi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam fi lmadiina binaa'u lmasjid ayay ahayd. Waa ogsoon tihiin. Annagana meeshaanaad masaajidka intuu bannaankaas qoraxdaas ayaan ku tukanaynaa. Walaalayaal, waxaan idinkaga codsanaynaa, waa ogsoon tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka wax lagu darsado ama lagu sadaqaysto waa ogsoon tihiin fadliga ku soo arooray, aayadda lama xisaabi karo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid, qofkii man banaa lilaahi baytan fi dunya bana allahu lahu baytan fi alaakhira. Qofkii maanta adduunkan guri Ilaahay dhiso, masaajid dhiso, wuxuu dhistay adduunkan ayuu janno ku dhistay. Yani aakhira hadduu tago janna, guri janno Ilaahay ayuu ugu dhisaya yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar badan qur'aanka ayaa wuxuu nagu sheegayaa inaan wax la baxno, sadaqa jaari aan la baxno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa suuradda la yidhaahdo suuratu wamaa tuqadimuu lianfusikum. Aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa jirta qur'aanka, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, suuratu Muzammil. Ilaahay subxaanahu wax kastoo khayr oo sadaqa aad la baxdiin waad halaysiin, Ilaahay agtiisa ayaad ka halaysiin, iyadoo inta aad bixiseen in ka badan ayaad halaysiin. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wax kasta oo naftiin aad la baxdiin adduunkan, Tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayaad ku halaysiin iyadoo ka khayr badan waxaad bixiseen. Wax yar baad maanta bixinaysaa, laakiin Ilaahay waa kuu labalaabayaa. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu noo sheegayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaati axadakum almowt. Bixiya wixii Ilaahay idinku irsaaqay oo adduun oo maal ah maantaan haysanno, bixiya intuu idin imaanin malakulmowt, intuu idin imaanin la baxa maanta. Intaad hadda caafimaad qabto, xoog qabtid, la bax wixii Ilaahay ku siiyey intuu malakulmowt ku imaanin, ood dhihi doonto, ood calaacali doonto: Ilaahayow, waxay leeyihin waanfiquu mima min qabli an yaati axadakum almowt. Ha la baxo qofkiin wixii Ilaahay siiyey intuu malakulmowt u imaanin, oo dhihi doono min qabli an yaati axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartani, Ilaahayow maa dib ii dhigtid. Adduun ade waa laga soo tagay, aakhraa la jooga, dib baa ii dhigtid, haddaan sadaqa la bixi doonaa, haddaan sadaqaysan doonaa. Intaadan dhihin hadda la bax. Meeshaad ku baxsan doontadan waxaan rajaynayaa meeshaan inay tahay baaha looga qabo. Meeshaan Mwimuto la yidhaahdo haddaan idinkala soo hadlihayo ayaa laga rabaa inaan la baxno, iyo meelo kaloo badan oo muslimiinta baahada muslimiinta ka jirto in masaajidka laga dhisay loo baahan yahay ayaa jirta. Marka warka waxaan idinkuma dheeraynayo, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan intii codkaydan soo gaarayso ama soo gaari doon ama maqli doonaan, Ilaahay dartiis wax la baxa. Meeshaanaad u jeediin waa meel baaha masaajidka yacni laga rabo weeye. Waxaana iga sii dambaynayaa oo hadalkaydan aan ku wareejin doona, iga sii dambayn doono oday oo masaajid komitidiis ka mid ayaan iga dambayn doona, hadli doono. Inta odayga iyu imaan inuu hadlin, waxaan idinkaga codsanaynaa warkaan noo gaarsiiya muslimiinta. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofkii khayr dad u sheego ama khayrkan gaarsiiyo, waxaan warbaahin wey, YouTube wey ama Facebook wey ama meel oo social media laga fiirsan doonaa, gaarsiiya. Cid inkastoo aad gaarsi, daqiiqad kastoo aad wax dadkan muslimiinta noo gaarsiisiin, idinkan ajar baad ka halaysiin. Ilaahay dhammaan ajar ha naga siiyo. Meeshaana masaajid baaha dhul ayaan na haysato. Ilaahay dhul Ilaaha noo sahlo. Marka koowaad Ilaah baa baahiyadayna ayaan u sheeganayna, Ilaah wax walba aboodee. Ilaahayow meeshaan dhul masaajid aan ku dhisno Ilaah noo sahlo, Ilaahay noo sahal, Ilaahdaa noo sahli kartee noo sahal. Dhammaan muslimiinta codkeen gaari doonana, Ilaahayow codkeen hadduu idin gaaro noogo jawaab ayaan idinkaga baahanay, noo soo jawaaba. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Fajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sheekhi keenya Sheekh Yusufi laa afaan Kiswahiliitiin nu durbahe zaid dubbate. Kilmaani Rabbi khair kenne, Rabbi jarki irra kenninaafi hagasuma ustaadi keenya imaam keenya kan masaajid kana Rabbi khair kenninaafi. Taaneen duuba afaan kana waan ani daru wanni dhibee ani daru hin jiru, sunun faan baha afaan kenna afaan kanaan tafsiira. Nuyi akka warra meemmuttootti, meemmuttoon akkuma warri kun gadede meemmuttoon Kiambuuf Nairobi lamaa jirti. Lo'a Kabete sawanti Kiambu kaunti sabatu ya kaunti deebisanii lafti tun lafa ganna gana nami islaama kee qubatu duubka kee qubatu misaajid permanent ganna gana hin qabnu. Misaajid nu itti baadisa jiru kan nu kee jirru misaajid kira. Misaajid kun room sadii, roomii tokko madarasa, roomii lama misaajida. Karibu ganna 40 min ejjina warri nu duraan misaajid kana maamul isaa arga qabu ka dadaalee gaqqabee kiraa isa gabbaasu jiru war guyyaa kana tarabbi qabattee karii koflaangaata kee jiru. Ammoo warri irra gadaf kaan dhibee nuyin eega dhuflellee nam harka qabna. Laakiin ammoo waqtii namni nu ejjin kun waqtii am nuyi nama islaana ta'iyyan nuyi fulaan ni jirkamuufu islaan fulaan ni jirkamuufu ka al jiruuf ka keenya kee jirra iddoo abbaan saleeftu YouTube kan argu meemuutin eesa agabbaratuuti dhibarmatti islaam harka qabullee hadufanii arganiiti abbaan salleeftu rabbiin guddaan niyya sun kee kaa'e. Misaajidi kun kiraa am waqti am nu ejjin kana population islaama zaayid taatee kiiloomeetira 5 misaajid kan nami salaati dula harma gayyaa koona kamurra kiiloomeetira 5 4 5 4 fuula kiiloomeetira 10 nami gad dhufuu jiru jira. Lana fuudhu dadhabe population islaamaa zaayid akka warraalleetti nami arme qubatu akka khaalechina duraan gabbahe eeriyaa sun cuf nami walti yoo door walti qubatu garmin 300 warra akka hojii laf kee jiru kabachalaa yaalabaay kasii daran misaajidii kun laa nu fuudhu dide namat amnu taxriiri ta'e ruumii diqqaan kun lamaan nu fuudhu Yoo rabbe wanni nuyi islaana dabarsinu permanent hin qabnu, waan any time agreementiin kee jirra, waan any time riipootii yoo nu dhufuu danda'u. Yoo guyyaa kana boloodii waloota abbaa qabu minni min abbaa qabu abbootiin yaadisii kafeetiin isiin dhufatte islaamii hagan ga'u kaalaftanat ibaadata jiru kamiin 300 kayoo mataatti isaaban nam 400 nam 500 ga'u maan ta'uu mal maan ta'a tan duub tanu nam islaanatti jinuuf. Yoo rabbeedhe islaanni tan mata kee keeyate abbaan audiyoon tun dhaqqabtu ka yookaan YouTube kan laallate fuula ejjan kamuufuu nu gabbirmatanii war meemuuttoo laf wanni nu irra dhib qabnu tabartii hin qabna nami arma waan bitatanii hin qaban nami cuftu nam barwaa ka juwakaalii tabarti lafaan bitatan hin qaban. Yoo sila guyyaa kan laftee jiraatte nama cuftee yaani mabbaattii fi simmittiif waan kana nama cuftee lamlamaan bitee fedhii nu misaajida arma feenuu fi yani niyya nu qabnu mabbaatti ijaarrachuu hin dandeenyu. Wanni ammoo dhibaa ka dhibnu ta'e laftilleen duri marki dhuug laf barbaanne nuyini programa yani gar dhibiillee wasisiyannu ammoo laf duri nubbitaayyuu hin qabani ammoo dhiyeeni kana haq laf nubbitanii itti diyyaar warrilleen laftiilleen amma guyya kana yoo silaasiin keessum warri isaanii ka kaafira kan taate beeyin isii yal jirte ammoo laakiin yoo nu laf maqaa dhoof nu misaajida arma ijaaru fedhan enani beeksisa zaayida nu tol fuudhanii ammoo yoo nu ilaal vaaliyuun qiimaan lafaa miliyoon 15 miliyoon waan xiqqootiin miliyoon 15 bakka miliyoon 18 hagas deemta ammoo miliyoon 15 irra qabadhu miliyoon 15 miskiinni warri harma tokkolleeni hin afood hin dhaqqaban. Duub islaam kamu waan nu hin kadhannu kan nu dubbitan dhaqqabsiifne abbaan rabbiin guddaani sadaqatul jaariyaa dhiyyeeffachuu fedhu fulaan fedhanii farma misaajid permanent arma fedhanii misaajid permanent arma feena islaanni zaayida madarasa ilmaan arma wabarachuu jirtu ilmaan 35 oliiti ta dura baratte keessatti dhaabatte yaala bahi fuula diinaa hin deemuu jirtu ibaadaa akkasii tarma deemuu jira. Waan nu kadhannu fuula kamuufu fuula ejjan kamuufu islaan alaatiif ka gudii lamaa iddoo ak fuula ejjan kamuufu islaaniif YouTube kan arg inni nu gabbirmatee laf nuu bitanii kaabti misaajid laftanatti hin jaaran lafa almost kiiloomeetira 4 fi 5 namni itti misaajidda kan ka moowlaa ka kira baasan kana itti gaddeemu yoo ammoo permanent misaajid guddaa jaaran maan ta'u population islaamallee zaayid armatti haqa islaanii kamuu nu birmatee nu ka'ee inni lafta misaajid itti jaarani tan isan kadhanna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkaawunti kennalleen akkaawunti labanne akkaawunti kennalleen kana maqaan armaalleen nuyi akka islaamaatti misaajidillee registration qaba. MWIMUTO Muslim Community jedhani arma qora qabdi tana MWIMUTO Muslim Community registered waan faayilii sirkaala kee jira. Akkaawunti kennalleen kan ka M-Pesa kan yoo rabbeedhe abbaan nuun hariirtani siimulleeni yala qora qabdi tana insha Allahu nuun gad hariira meemutto nami gar hin beeknillee waan arrabilla wata gar barada islaamiyaa gar baratuuti irree anurga kaayiniti anu gabbir manaatiin misaajid akka islaamii laftana jaaru tan isan kadhan afaan kanaan.
Naam, hapo ndipo nilikuwa nataka kuja, nataka kuwaeleza wanaotizama, usianze pengine kusema oh, tumtumie huyu Ustadh Yusuf. Hili halihusiani na mimi hata kidogo. Kama walivyosema, kuna akaunti ya msikiti iko tayari, na pia kuna namba za simu tutaweka hapo chini pia katika video kwa ajili ya ukitaka kufahamu zaidi. Tutaweka namba ya imamu na namba ya chairman, tutaweka hapo chini ya video, itakuwa inatembea hapo. Kama uko na swali lolote ama ukitaka kufahamishwa lolote kuhusiana na hapa Mwimuto, utafuata zile namba. Pengine hautaweza kumfuata Yusuf Dawa. Mimi langu ni kufikisha huu ujumbe, lakini kutoka hapo kama kuna mchango wowote ni kwa akaunti ya msikiti. Kama kunaye atajitokeza, maana kuna mwingine hawezi sio kuweka pesa kidogo kidogo. Kuna Waislamu ambao wanajiweza. Kama wewe unajiweza, unataka kuwawekea milioni kadhaa ama unataka kusimamia, namba ya imamu na chairman iko hapo kwa video, unaiona hapo inatembea hapo kwa video.
Utakuwa unaiona namba ya imamu na chairman wa msikiti, utaweza kuwa contact. Na ni vizuri inapofika kitu cha gharama kama ile, ni vizuri Waislamu mfanye ziara, muwatembelee hao Waislamu wa Mwimuto ili muweze kujua kweli na kuona hali ya hapa Mwimuto ilivyo. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni hayo nilikuwa nasema, na naona imamu bado ako na kauli.
Bismillahi rahmaani rahiim. Hilmaam hadal kuma jiro, laakiin wax yar baan hilmaamay. Kolley waa la sheegay, wixii nagala soo xiriiri kartiin waa la sheegay, dib uguma noqon karo, maxaa yeelay waqti ayaan nahayo inaan tagno, waqti qadwa inaan baxna laga yaabaa. Keli waxaan idin sheegayaa meeshaan baahi masaajid ayaa ka jirto. Nin kasto Ilaahay dartiis wax la bixi rabo oo sadaqa jaariya oo waalidkiis u niyeysan rabo ama naftiis u baxsan rabo ama ilmihiis u niyeysan rabo, meeshaan ayaa sadaqo jaariya ayay tashaa, soo doona. Meeshaan ayaa sadaqa jaariya ayay tashaa, soo doona. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aan ugu baxay waxaa waye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay bani aadanka idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min thalaath. Bani aadankan hadduu dhinto camalkiisoo dhan wuu go'ayaa, laakiin Nabiga calayhi salaatu wuxuu noo sheegay camalaan go'ayn hataa markaad dhimatiin kadib, markaad dhimat kadib camalkaa ma go'i doono. Maxaa ka mid ah camalkaas? Siduu Nabiga calayhi noo sheegay waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waxaa waay masaajidkan la dhis ayaa ka mid ah. Haddaa Ilaahay dartiis la baxdid, ogow hataa haddaad dhimato oo qabriga gashay way ku soconi. Marka insha Allah sadaqa jaariya idin noqon doontaa. Ilaahay dartiis wax la baxa, khayr badan Ilaahay idin siiyo. Waa codsigiini way, codsigeenni waye, wayin soo gaarsinay. Accountii waa lidiin sheegay, waa kana Paybill MWIMUTO Muslim Community, waa Paybill ayaa ku qoray, waa 677388 waay. Account number waa First Community Bank way, waa 0015370 53 37 0101 waay. Intaas waay, waa account numbergeen, waa First Community weeye. Nala soo xiriira, lambarkeen waa ujeediin, hoos ayuu ku qoran yahay. Nala soo xiriira insha Allah. Khayr badan Ilaah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Na hiyo akaunti pia katika video itakuwa imeandikwa kabisa kwa ukamilifu, sio picha tu. Itakuwa akaunti ya msikiti, ya msikiti hapa iko registered, itakuwa kwa video, itaandikwa kwa video juu. Kwa hivyo itakuwa iko wazi, ukitoa inaenda direct kwa akaunti ya msikiti. Nimesema hili ni la msikiti, sio la muhadhara. Kuna tofauti, kuna wakati tunawaambia leteni ya muhadhara. Hii ni ya msikiti, akaunti ya msikiti iko hapo, namba za wahusika ziko hapo. Sisi kama Yusuf Da'wa tumejitolelea kufikisha huu ujumbe. Hiyo ndio uwezo wetu, na tuna imani kwa uwezo wa Allah huu ujumbe utawafikia na Allah ataleta nusra. Kwa hivyo unavyoona ninaposema msikiti huu ama hiki kijisehemu, ni kijisehemu wamekodisha kwa muda kwa miaka mingi tu, tutaweza kuiona namna ilivyo. Hii ni sehemu ya kukodisha tu ambayo huwa inajaa. Hata saa hii ni vile watu wako kazini wengi na wengine wanafanya kazi mbali na hapa. Huu msikiti hata utoshi, hapa ni watu wachache. Ukiangalia unaona ni nyumba za kukodisha, ndugu zangu Waislamu. Unaona hali yake, ni nyumba ya kukodisha, tumeweka spika huko, tuko katika boma. Yani wallahi sio msikiti haswa, hii ni mswala, tena ni katika nyumba za kukodisha, ndivyo ilivyo. Unaona paka ikiadhiniwa inazunguka hapa. Ni mtaa ambao uko wazi, vio ndio hizo hapa. Ukiangalia hakuna mfereji wa maji, tunatawadha na dolo. Hii ndio harakati. Alafu jirani yetu ni kanisa hapa, kanisa ya Catholic iko hapa, ndio jirani ya huu msikiti. Ni mtihani mkubwa wallahi. Waislamu tufanyeni jitihada. Makanisa hapa Mwimuto hayahesabiki, yako kila kona, kila ukienda hata dakika kidogo tu, ukienda mita kidogo kanisa. Hii ni ya Catholic. Ukienda hapo kando tu hata utamaliza mita 200 kuna kanisa. Ukiteremka hivi tu hujamaliza mita 300 kanisa. Kanisa zimejaa hapa, kanisa ni mingi sana, lakini hakuna Msikiti. Ndugu zangu Waislamu, tunusuruni dini ya Allah kama tunataka nusura ya Allah. Mimi sina mengi ila nawaombea wote ambao wanatizama na wenye nyoyo njema, wenye nia njema, Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika nyoyo zao waweze kujitolelea kwa ajili ya Allah. Kama kuna kheri iko bali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Kila mwenye kuzuia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlainishe nyoyo yake, awe ni mwepesi wa kutoa. Wote ambao wanatusikiza wa hisani wema kutoka katika kila eneo la dunia, kuna wahisani kutoka Oman, kutoka Marekani, USA, Canada, popote walipo Waislamu, hata hapa kwetu Kenya. Hili ni jambo ambalo hata Waislamu wa Kenya wakitaka wallahi wanafanya. Tujitoleleeni, tupatieni hawa watu mahala ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwekeni masjid, tujengeni masjid hapa duniani na Allah atatujengea nyumba kule peponi. Kwa hivyo mimi sina mengi, wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.